Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ambayo Mange Kimambi aliweza kutupatia ya kwamba Lulu bwana siku ya jana aliweza kufika kwenye Safe Hospital na akaweza kupata mtoto wa kiume na akasema taarifa amepewa na manesi wa ile hospitali. Lakini watu bwana wakasema bwana Mange Kimambi utafukuzisha watu kazi na nini, unajua zile.
Sure.
Lakini Mange Kimambi akasema bwana, ndo hivyo nimepewa taarifa na Lulu kajifungua kwa operation kwa sababu ilikuwa anatakiwa ajifungue tarehe 30 lakini ameenda kujifungua tarehe 17 ambapo tarehe 16 unaona bwana, siku ya jana ambapo amelala au amelazwa kwenye chumba private ambacho analipia 1 million per day.
16 jana. Private room.
Unaona, so hizo ni taarifa za juujuu za Mange Kimambi na sisi tunaweza kukuletea na watu kasema huenda ni kweli, huenda ni kweli, lakini tayari sasa hivi Majizo mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwa kuposti picha akiwa na mke wake, alafu nakuja na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli.
That's the store.
Anasema G lilibaki kama jina la kufikirika. Mimi na mama yake tulikuwa tunalitumia Baba G, Mama G, wakati mtu mwenyewe hata yupo.
Okay. Walikuwa wanaitana hivyo yani Baba G, Mama G.
Baba G, Mama G.
Na sisi tushawahi kusema kwamba sasa hiyo G ina maana gani? Tukasema hao watakuwa wamekubaliana ni majina yote mawili, ni jinsia zote mbili, maana yake ni wa kike na wa kiume. Endapo atatokea wa kike ataitwa G akimaanisha kwamba labda Grace au ataitwa nani au Glory au ni vitu kama vile. Akitokea labda kiume atakuwa labda Gabrieli au Gibrish, ni vitu kama vile.
Godfrey.
Godfrey, vitu kama vile. Kwa maana yake G walikuwa wameshaiandaa toka zamani. Atakayetokea hapo katikati jina lazima itakuwa G. Kwa hiyo walikuwa wanaitana Mama G, Baba G.
So nasema ilikuwa ni jina la kufikirika tu, lakini mtu mwenyewe hayupo.
Hayupo.
Hii ni imani inaitwa.
Yeah, unaamini kwamba one day of course atatokea.
Tutapata mtoto. Anaendelea kwa kusema kwamba lakini imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Anasema tulikuwa na imani kwa Mungu wetu kwamba ipo siku Bwana G atakuja duniani.
Amina.
Anasema Mungu amejibu maombi yetu. Mimi pamoja na mke wangu Lulu tumejaliwa mtoto wa kiume, jina lake G. Anasema G na mama yake wapo vyema kabisa kiafya. Tumejawa na furaha kubwa. Namshukuru mke wangu kwa zawadi hiyo. Basi tukumbukane katika sala pamoja na maombi yenu. Kwamba sala pamoja na dua zenu.
Okay.
Anasema asanteni sana. G kazaliwa. Hashtag G kazaliwa.
Kazaliwa. Sawa sawa. Hongera sana kwako Majizo.
Yeah. Hongera sana, hongera sana bwana.
Yeah.
Babu Tale hapa namuona amesema hongera sana, hongera sana Baba G.
Okay.
Wallpaper akaja akasema hongera sana Elizabeth Michael pamoja na bosi wangu Majizo. Namuona hapa anajiita Celebrity Comments amekuja na kusema kwamba baada ya miaka 3 hatimaye G wetu kaja. Hongera sana ise kwetu timu Mama G na Baba G.
Okay. Hongereni sana timu Mama G na Baba G.
Mr. Pwaza amekuja hapa na kusema kwamba hongera sana Baba G na Mama G. Barnaba Kraski amekuja na kusema hongera boss Majizo.
Okay.
Hapa namuona Rosaria amekuja na kusema ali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 , hongera mama na Baba G. Young Dar es Salaam amekuja na kusema hongera sana kamanda. Hapa namuona Twins Pochi za Mtumba amekuja na kusema kwamba Mange shikamoo. Mange shikamoo.
Shikamoo. Kwa maana yake yeye anatoa taarifa kabla hata ya wahusika.
Kabla wahusika.
Unajua zile kwamba na toka maana kawasanua toka jana usiku kwamba akapata mtoto wa kiume na kweli mtoto amepatikana ni wa kiume. Kwa lakini kweli Mange shikamoo. Uko vizuri.
Sasa kwamba wale manesi tunawaonea huruma hapo na kazi hapo hawana kazi kwa kweli. Mwingine kwamba jamani, Mange Kimambi kafanya nini tena? Kwa kwamba kazi gani sasa? Yaani wafukuzwe kazi kisa kusema mwe? Kwa sababu kwamba kwani kuna nini jamani kwa manesi? Kwa sababu kwamba maana walisema amejifungua pasipo ruksa ya wahusika. Kwa sababu kwamba kwa hiyo manesi wafukuzwe kazi kisa kusema Lulu kajifungua.
Najua sheria haiwaruhusu kutoa taarifa za mgonjwa, ila ni jambo la kawaida kwa taarifa kuvuja, hasa za mtu maarufu. Halafu hospitali kubwa hizi huwa zina wafanyakazi wa kila aina. Usikute hata huyo nesi alitoa taarifa labda ni mfanya usafi. Kwamba usikute sio nesi aliyotoa taarifa, huenda ni mfanya usafi.
Safi, okay.
Yeah.
Anaweza kawa pia anapita pita tu pale, anajifanya kama anafutafuta hata maji nini, anasema akasikia ameshajifungua, hata manesi wananong'onezana pale kwenye makorido afu nini kubiza kabisa na anakausha maji. Akasikia akachukua simu chap mara moja, Mange kwa haraka haraka, Lulu kajifungua mtoto wa kiume nini, alafu anamaliza hapo anatulia tena, anaendelea na usafi wake kabisa. Ni kwa maana hata wakifukuzwa labda kamati ya uchunguzi ifanyike. Hapo ndo unaweza kidogo unaweza ikawashika.
Katika kamati ya uchunguzi.
Ya, hapo kamati ya uchunguzi ikihusika unaweza ukajua ni nani aliyevujisha hiyo siri, vitu kama vile. Lakini sio jambo la ajabu, sio jambo baya, ni jambo la heri, jambo la kumpongeza.
Ya, na sio jambo baya. Kujifungua jambo la heri.
Hongera sana kwa licho Mwenyezi Mungu akubariki umepata mtoto. Unajua zile kwa kina Lulu sasa hivi wakina kina mama. Kina Lulu tunaona hivi, unaona kabisa unakuwa Lulu hapa nakuwa. Namuona kwenye movie moja inaitwa Misukosuko, yumo Anko Dongo wanagonga geti bado kabinti kadogo. Nimeona kwenye movie tena pia yuko nani na kina Senga, mtoto wa yani kabinti kadogo, na kaona hivi mimi jamaa mkubwa, lakini sasa hivi wanatuacha hivi hivi. Kwani nitafute nioe na mimi? Tupate mtoto na mimi. Ni wakati sasa wa kufanya mapinduzi kwa lazima. Maana ukifanya majadiliano haya sometimes huwezi kufika, inabidi una force vitu wakati mwingine. Lulu, hongera sana kwako na Majizo, lakini Majizo yeye kwa sababu ana watoto siwezi kumpongeza sana kama unataka kupongeza wewe. Hongera sana kwako Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu.
Kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila hawataki kwamba ila hawatakiwi kama sio ridhaa yake anaweza akawashtaki. Anasema nimesomea udaktari, hiyo ni kama somo kabisa, huruhusiwi kutoa siri bila ridhaa ya mhusika.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba taarifa katupa mapema hata kabla Baba G hatujaijua, mke wake kajifungua G, Mange Kimambi ni moto. Kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, naona hawajui somo la professionalism, yani hasa point ya confidentiality.
Okay.
Anasema kwamba hawa ndio wanaoturudisha nyuma watoaji huduma za afya sisi.
Okay.
Yani
Kwa manake kuna wote, kila mtu yupo pale, mwanasheria mkuu wa nchi yupo.
Easter unakuta kuna madaktari.
Katika sheria ibara ya ngapi wewe unakwambia, anaweza kuambia mtu kwa mfano hapa anasema kwamba mimi nimesomea daktari, kumbe nakutana ni ndugu yake. Ndugu yake ndo kasema au mjomba, yani ndugu tu hata rafiki yake. Mimi
Mwingine anasema kwamba wanaturudisha nyuma hasa sisi watu wa afya, watu wa huduma za afya.
Tunaonekana watu wa ajabu ajabu sana. Wamemind sana, hawajapenda.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.